Unyonge wetu tunatakiwa kuungana kuhakikisha mtu anayesababisha sisi tuwe wanyonge, basi tipu nyingine asipate nafasi tena ya kutufanya sisi tuwe wanyonge. Ndugu zangu, ninatambua Wanambarali wote tunaunganishwa na changamoto zetu, awe mwana CCM awe mwana Chadema, tunaunganishwa na changamoto zetu kwa sababu changamoto tulizokuwa nazo zinafanana. Changamoto za Wanambarali ni moja. Leo hii tumenyang'anywa mashamba, waliokuwa wanalima kule ni wanachadema na wana CCM, si ndio? Leo hii tunauziwa sukari shilingi 3000, anaenda kununua ni mwanachadema na mwana CCM, si ndio? Leo hii mahindi yamepanda bei, anayenunua ni mwanachadema na mwana CCM, si ndio? Kwa hiyo kupitia hali tuliyokuwa nayo, Chama cha Mapinduzi walitufanyia ufisadi kwenye uchaguzi wa 2020 na sisi tukaamua kukubaliana na matokeo. Mwenyezi Mungu akaingilia kati kutufanya tuendelee kuwa huru na kutambua Mungu bado yupo na Mungu bado anasikia kilio chetu. Sasa kupitia hayo tukasema tuone uongozi wa chama kimoja. Tukaamini CCM kwa sababu ni wao kuanzia kwenye wenyekiti wa kitongoji mpaka kwenye urais, basi tutakuwa tuna lami mpaka ndani, si ndio? Lakini kilichotokea saa hizi sivyo ndivyo tulichoaminishwa. Kwa hiyo ndugu zangu, uchaguzi wa 2020 kwa kipindi hiki tulichoishi cha miaka 3 mpaka 5 kufikia 2025, tunatakiwa tuendelee kujifunza, na pengine ni Mungu ameamua kutupitisha kwenye hiyo hali ili tujue ni kipi chama sahihi ambacho kinaweza kutuongoza. Leo hii tuna wabunge wa chama kimoja, lakini kinachoendelea bungeni mnakiona, si ndio ndugu zangu? Tunatakiwa kujifunza. 2024 mwakani tunaingia kwenye uchaguzi. Tulipokuwa madiwani 2015 mpaka 2020, kwa kawaida halmashauri zote zina asilimia zinazotengwa kwa ajili ya mahitaji ya wananchi wake. Tuna asilimia 4 kwa ajili ya kina mama, tuna asilimia 4 kwa ajili ya vijana, tuna asilimia 2 kwa ajili ya walemavu. Tulipokuwa madiwani, tupo mchanganyiko wa halmashauri ya Mbarali, madiwani wa Chadema walikuwa 12. Kuna baadhi ya watu asilimia kubwa bila kujali kata hii inaongozwa na chama gani walipata mikopo. Kuna akina mama walipata mikopo ya halmashauri, kuna vijana walipata mikopo ya halmashauri, kuna walemavu walipata mikopo ya halmashauri. Lakini leo hii halmashauri inaongozwa na chama kimoja. Muulizeni mwenye diwani wenu wa kata, mikopo ya kina mama na ya vijana iko wapi? Na je, kuna wanawake wamewahi kupata mikopo tangu wameingia halmashauri chama kimoja? Kuna vijana wamepata mikopo? Kwa hiyo pamoja na kuongozwa na chama kimoja, bado hata asilimia za wanawake za mikopo tunakosa, bado hadi asilimia za vijana za mikopo tunakosa, bado hadi asilimia za walemavu za mikopo tunakosa. Maisha yamepanda bei, hali inazidi kuwa mbaya, ushuru umekuwa mwingi, lakini tuna madiwani wa chama kimoja cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu, kupitia hilo tunatakiwa kujifunza, tunatakiwa kujua chama sahihi ni kipi, lakini kwa unyonge wetu tunatakiwa tuungane kuanzia 2024 mwakani kujua viongozi sahihi ni wapi. Hatutakiwi kukata tamaa. Nina uhakika sana kwa Igurusi mlituchagua, Igurusi mlitupa kura za kutosha, vivyo hivyo na sehemu zingine mlitupa kura za kutosha, lakini aliyejiita jiwe aliamua kufanya nayo yaweza yeye, lakini hakuna jiwe zaidi ya Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wa Igurusi, tusiwe wanyonge, tusikate tamaa, tusivunjike moyo. Na wakina mama naomba niwaombe, tunaelekea kwenye uchaguzi 2024. Wakina mama, twendeni tukagombee vyeo mbalimbali vya serikali. Tusiseme vyeo hivi ni vya wanaume, vyeo hivi ni vya vijana. Wanawake tuna haki na tunaweza, hatungoji kuwezeshwa. Pamoja wakina mama. Kwa hiyo tujipange, tujiandae. Uchaguzi wa mwakani ni uchaguzi unaanza sasa. Tuanze kuangalia ni nani kiongozi bora anaweza akasimama na akatusimamia tukapata haki zetu za msingi. Wakina mama people.